Lakini guys, ni ngumu sana kutetea Wakenya. Sasa hapa wajane wanajivinjari, lakini ni kama bado Wakenya wamekasirika. Wakenya wanapenda nini? Wakenya. Guys, ndio ujue Wakenya wamekasirika, hebu nikusomee hizi comments. Aya, Igoti anasema widow and widower. Aya. Huyu Lennox anasema Rachel, si utulie tu kidogo, at least hata utudanganye. Allah. Awadanganye nini? Aya, huyu anasema wenye wako huku kusoma comments mlike hapa. Si uwe kama Nancy Sunday, Mungu mbele. Allah. Hiyo pete ya wedding inafaa iwekwe wapi kama mwingine amepass? We bro, si unapenda pesa za mazishi sana. Haki. Wakenya ni ngumu sana kuwatetea. Haya, Baba Talisha, kazi yako ni kuchukua wajane. Haya. Otuoma and Mama T are trying to communicate, please fulfill their heart desires. Wajane wa siku hizi si kama wa kitambo, mpaka mkufi yaoze ndio watokelezee. Huyu anatafuta watu a trade ndio a trade. Aha. Baba T, si wewe Rachel. Aha. The Bible says you are not a widow until you are 60 years. Two strong people in the one video. Egonga usigonge mjane. Muonane sasa wajane wawili. Uzuri unasema tu what is in my heart, hata kama mtanirusha mawe. Mimi kitu najua tu, so long as uko married, wewe ni mjane mtarajiwa. Ni venye tu siku yako haijafika. Na ikifika hautakuwa na nguvu ya kuongea. Ni kwa haya sasa. Hata si ungegoja hata 2 weeks ishe, ulikuwa umechoka kweli? Wenye munaitana wajane, do you know the pain of losing someone? Uzuri huwa haibishi. Widows in the house. Mungu kumbuka Rachel apate mtoto wake, watu waache kumtusi tasa. Baba T, wewe unataka kugongea marehemu? Rachel ashahil hata mwezi umeisha. Baba, finally you got your perfect match. Harusi tunayo hatuna. Baba T anapenda pesa ya matanga, anataka akule pesa ya Rachel ya matanga. Ala. Widow and widower matching. Hata ukiangalia comment mingi unaona wachawi wengi ni wanawake. Hii mwaka wa mama wacheni wivu na matusi. Yeah, imagine. Aya, tulisema tukaambiwa twamuonea at least 40 days tu, ameshindwa. Ameshindwa kuomboleza mume wake na alikuwa akijifanya ana mahaba ya Kihindi. Hakuwa na mahaba hata kidogo, ilikuwa show off. Picha kamili ndio hiyo pretender. Mjue spirit ni moja. The more you two bond here, the more wale wawili wengine wana bond pia. Ni jokes. I'm happy to see her, though she is faking smile, but deep inside she's hurting. Haka ka mwanamke kana kiherehere sijawahi ona hivi, mwanamke mjane akibehave hivi. Munacheza na pesa ya saloon aki, hata maua haijakauka. Mshasahau tena wae. Mshasukwa tena wae. Comments ni kama zinatoka kwa shetani direct. Haki watu msiongee mbaya, kifo sio mtu kupenda. Is this real or continent? If real, this video should go various. Ni viral ama ni? Woye, kwa nini ukatika katika ikianza kutoka badala itoke yote once, eh? Mbona mikono ni nyeusi? Ala. Wajane wawili. Hata si ungegoja shingo iachane. Ala. Sasa kwani ni kesho? Sorry to say, but life is for the living and the life has to go on on my option. Yeah, that is true. All the best, Rachel Otuoma. Comment section, kila mtu ni mlevi. Amerudi soko. That's how it all starts. Take care of her. Hakuna mtu hupenda awe widow or widower. Some comments though, acha ikupate ndo utajua uchungu huo. Kwanza at young age.
Kwani watu wote wenye hutumia kidukuli huenda comment section? Aki it's so stuffy. Aki kiuno ni na Huyu si alisema hatapatikana TikTok for a while ama kumeenda aje pesa wewe? Mimi sitaki kuguza comment ya mtu, sitaki kurushiwa vi. Baba Talisha, good work bro kwa kumtumia dadi yako moyo. Aki mkioana it will be a blessings you guys, eh? Comment section ladies ni wachawi. Hey, daughters of Jezebel, it cost nothing to be kind. Gojeni wafikie, kila mtu adeal na healing yake. Give this girl peace jamani. Aki Baba T, hii ndio ile nyota yako yenye ilibaki ya kulea T kwa upendo. Sasa ona akili ya watu comment section. Hajatupa ring ya mkufi. Mtu unafraid kujituliza kidogo angalau hata mwezi hujamaliza. Widow plus widower is equal to. Poleni but badilisheni muoyo yenu. This life has hidden secret nobody knows about tomorrow. All of us, we will be widows and widowers. It's just when. Stop portraying negativity towards other people's life, Kenyans, please. Wajane sasa wapendane tu sasa. Wenye mnasema wajane wawili Mungu wasamee. Nobody knows about tomorrow. Sipendi venye mnaongea, niko na shida ya macho, use capital letters. Haikuwa furaha ya Baba T wife akufe, na pia haikuwa furaha ya Rachel Otuoma akufe. Wachaneni nao please. Ananyemelea doza matanga huyu mubaba. Please Rachel, toa pete and move on with life. It's painful, but there is no connection between the dead and living. May the Lord be with you light. Connecting, connecting. There is never healing in grieving. Sasa sijui watu mnaongea huku hamtaki Rachel maisha yake iendelee. Chai comment section kila mtu ametumia John Walker. Huyu Baba T ni kirukajia. Anatafutanga wenye wana trend a seek sympathy now. Anyway. Baba Talisha and Anabenta must shine by force. Kama kifo ijaibisha kwenu, unaweza ongea ufala. Uzuri ni kila mtu zamu yake ipo. Roho mbaya jamani, kwa nini? Aki death is so painful. Kitu hufai kuwish hata adui yako. Hawa wajane washa. Nimeona mahali eti comment section watu ni walevi na nimeona ni ukweli. You both get married. Muoane sasa. Wanaweza pelekana cause kila mtu alikapitia. The only thing I love about this man is that he come through wakati Nyamlori alikuwa anahitaji msaada. Be blessed, Baba T. The only person who can understand Rachel's pain. Mtaambiwa mengi sana na watu but Mungu anawapenda. Yaani umeolewa already yenyewe ukipenda huwezi tulia. Guy Otuoma hajatulia kwenye kaburi, we noma sana. You two can make a great pair. Otuoma and Mama T have accepted this in heaven. Love Rachel from Malawi. Experience ya kuachwa na wapendwa, msijali Mungu yunanyi. I feel like crying. Be strong, Rachel and Baba Talisha. Widow and widower can make something good. I knew also my grandma, she's a widow. Rachel resembles Nancy Sunday. Mimi naomba tu kuwa na roho kaa yako. Two strong people, may God keep blessing. Umetulipa kwa wema hata kama hatukustahili. Hakika Mungu ni mwema. She still hurt, the smile is fake, I can tell, but God be with her strength. For now, Rachel, I choose to celebrate you every day. Hiyo pete mwambie atoe, alitaka kuishi happy life. Rings as covenant. Now we do not relate with the dead ones. I look at the lady's eye and you will notice she's struggling with pain.
Can people be nice for once? Enda vacation Rachel, you deserve it. Njoo Mombasa nikupeleke English Point upumue hewa safi. Comments miadarati at work. For those who are hating, do you know she might look strong for the camera, but indoors she breaks down badly. Grief is not a joke. Please be nice, guys. I thank God for you, Rachel. Keep smiling, darling. Be blessed abundantly. And for Baba T, thank you for holding her hands. Blessings. Poleni sana. I know all what you guys went through. Inshallah, may Allah give courage to keep on soldiering on. Inshallah, inshallah. Wale mlikuwa mna comment Baba T marry Rachel, uwanja ni wenu. Tumemaliza kuomboleza sasa. Ataparara akifanya saa hii, it's too early. Otuoma, Mlikuwa mnataka ajifungie kwa nyumba ndio mfanye nini? Miss Otuoma, hata ukitaka kupanda ndege paa mama, usikubali kuwa na stress. Walikuwa wanangoja tu Otuoma atangaze. Kwani watu wanaona tu, Allah, Rachel heal in peace. Nawapenda, Mungu awape nguvu zaidi, muishi mpaka muone watoto wenu wakifaulu. Mungu awape maisha marefu, si rahisi hivyo. Two strong people in one vibe. But you can see the pain behind a smile. Healing is a process. At least you gave her a shoulder to lean on. Hawa watu waoane tu. Comment section yawa. Mtafika mbinguni mumechoka. Mshindwe kujibu maswali ya kuhukumu. All TikTok ladies ni wa Baba T. Angusha, anguka nayo. Ni wapi naweza refill Colgate, hey. Nikiendelea kukaa comment section nitasahau mbinguni. Mimi husoma comments hadi naumwa na kichwa. Yaani watu hukosa tu place ya kwenda kutolea stress wanaleta huku. If people knew their own tongues can kill their own destiny, they need to keep quiet. Mourning period not yet over. Ubarikiwe, strong women with a true love. God bless you, Rachel. Bwanake alikufa, bibi pia alikufa, so mnajaribu kufanya nini? Aki Rachel, si utulie tu kidogo, ama ni furaha yako juu mzigo ulikuondokea. We, msinichape sana na kuanga na heart attack. Widow and widower, you can move on, Bible allows. Keep recovering, guys. How I wish people can understand the pain in these two human beings. Kindly, it would be better if you have nothing positive to keep. Keep quiet. Watu wameruka vichwa aki comments. Mnaweza oana sasa, mnaweza match. We Rachel, may God comfort you. Nimesoma comments hapo chini eti widow and widower for real, Mungu akusamee. Comment section, kila mtu alizaliwa na mabaki ya sperms we. Hata nyinyi wote ni wajane, mnaweza oana. True, ametutendea hata kama hatustahili. Wajane wamepatana. Comment section wako na powerful words, perfect match. Yaani unagongea mkufi bibi. Happiness is a choice. I'm happy they look happy. Rachel, just be you and you. Wote ni wajane sasa waoane, juu hakuna wa kuwauliza ama vipi? Baba T Mluya wetu wa Butere, always happy with you bro from another mother. Baba T unataka kukata makola. Tumekubali wedding soon. They should learn to mind their business. Since you overcome, she will also overcome. God bless you for encouraging her and giving her a shoulder to lean on. Rachel ameamua Rilix wapatane nazo mbele. Baba T, you are just awesome. The way you always come through for people in this hub, may God bless you. Perfect match. Sasa sina mengi ya kuwa convince, muanze mbingu yenu dogo. So guys, I think we have come to the end of this video. Let me know what you think, guys, okay? Yeah.